Huyu binti anamloga baba yake, tupia uchawi mwingi kweli kweli. Mzee baada ya kulogeka, haka kabinti kakaanza kumwambia kuwa amhamishie pesa zake zote za kwenye akaunti zake. Mzee akasema hilo swala ni dogo sana, kalete simu yangu nikufuadie chapu. Akasimama kaenda kuchukua. Ghafla akaja huyu binti mwingine mdogo akamgusa kwenye mkono, akamtoa uchawi wote aliopigwa. Kama akili ndo ikakaa sawa hivi. Huyu binti akaja akampatia simu. Asa anamshangaa, hii simu ni ya nini? Akaendelea kumwambia kuwa ahamishe pesa zake zote. Mwamba akaanza kushangaa, huyu binti vipi, kachanganyikiwa au anatumia bangi au anatumia madawa ya kulevya? Akaanza kumgombeza pale, akamtolea povu jingi sana. Binti anashangaa, mbona plani yake imefeli? Huyu binti ni nani na kwa nini anamfanyia hivi baba yake mzazi? Na huyu binti aliyekuja kumwokoa naye ni nani? Ngoja tuanze mwanzoni ili tuwajue zaidi. Hapa ni mtu na kaka yake. Mwamba anamfosi mdogo wake aolewe na mtu mwenye pesa nyingi, ila mdogo wake anadai kuwa hana upendo naye, hamtaki, hampendi hata kidogo, ila kuna kijana asiyekuwa na pesa, yeye ndiye anayemtaka zaidi. Wakati wanaendelea kulumbana pale, akachukua yai alokuwa amelishika mdogo wake mkononi, akaanza kulimenya ili alile. Ghafla akapita huyu mtoto muuza matunda, akamwambia kuwa asile lile yai. Mwamba kwa kuwa ubishi ni mwingi, akalitupia mdomoni, akaanza kulikamua. Mara kidogo tumbo likaanza kumbana, maumivu ni mengi sana, akailalia ardhi, akafa pale pale. Huyu mtoto muuza matunda anaitwa Grace. Akaanza kufanya mchakato wa kumponya. Vuta nguvu, akapachika kifuani, pumzi ikarudi aisee. Akaanza kuinuka, anauliza kimetokea nini? Haelewi, maana alikuwa ameshatangulia mbele za haki huyu. Dadake akawa anakashukuru sana haka katoto. Kenyewe baada ya kutenda mema kakasepa zake. Naomba kwanza unisupport kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili LenjyMedia tuzidi kuwa familia kubwa zaidi. Baada ya muda kalikuwa kamepoa hapa golini. Akaja mwamba anataka machungwa kadhaa, akachukua mzigo. Kitendo cha kumpa fedha, binti akalegea akaanguka chini. Mwamba hofu ni nyingi, binti ni mgonjwa au vipi? Kalivyoamka kakamwambia kuwa utakavyoenda kufanya biashara kesho, hakikisha unaenda na walinzi watakaohusika na usalama wako. Mwamba alitaka ahoji sana, yani hii ikoje ikoje, ila alivyokuja huyu mteja mwingine, yeye akaelekea kwenye ndinga yake kisha akasepa. Huyu hapa anaitwa Amanda. Katika hali ya miujiza anaambiwa kuwa ni muda wake sasa umefika, inabidi aianze kazi. Akakubali aisee. Mwamba akiwa akatulia, anawaza sana, anawaza yale maneno ya yule binti. Mara akaja mwanaye Amanda. Hapa amejazwa uchawi mwingi sana, ana kiburi kweli kweli. Mzee wake aitwaye Fredi akaomba aketi ili wapate kuzungumza, ila yeye Amanda akapuuzia, akaenda zake ndani. Fredi alishangaa sana kuona mwanaye kabadilika mno. Fredi alikuwa anafanya biashara ya kununua eneo, akakubaliana na mfanyabiashara mwenzie, akamtumia kiasi cha pesa. Kuhusu habari za document, wakakubaliana kuwa kesho watakabidhiana. Asa bwana Fredi kugeuka tu ili asepe, mwamba akatoa chuma. Anadai kuwa sasa hivi wao hawazingatiwi, anazingatiwa yeye tu mwenye mafanikio. Amechoka, anataka ampoteze, anataka amuondoe kwenye hii dunia. Uzuri huyu jamaa alikuja na polisi bwana, hivyo ikawa easy sana kumkamata huyu mhalifu. Kwa hiyo yale maneno ya yule binti mdogo yametimia isee. Leo mapema ilibidi Fredi aje amcheki huyu muuza matunda. Akasema kuwa mbona yote ulionambia yametokea, yani hii imewezekana vipi? Kauza matunda kakamwambia kuwa kenyewe kamepewa uwezo wa kutabiri na kujua mambo yajayo na kujua solusheni yake kwa haraka zaidi. Kwa hiyo huyu kiufupi amebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Mara akaja kaka yake aitwaye Victor. Fredi kumwangalia hivi akamkumbuka bana. Kuna siku moja gari yake ilikuwa inamsumbua sana. Wakati anapambana nayo, ghafla wahuni wakaja pale wakamuonesha chuma, wakawa wanataka pesa zake zote alizotembea nazo. Wakati akiwa bado hajafanywa chochote, mara Victor akaja akawaambia kuwa huyu ni mjomba wake, kwa hiyo waachane naye. Kwa hiyo kupitia huyu bwana Victor, huyu jamaa Fredi akawa salama. Akamwambia kuwa aingie kwenye gari lake ili mwamba ajaribu kutengeneza. Kweli bwana, baada ya kutekenya gari, ngoma ikatiki. Alimshukuru sana aisee. Hata alipotaka ampe chochote kitu kama malipo, yeye Victor alikataa. Ametenda kwa wema tu.
Kwa hiyo sasa hawa wote wawili wamemwokoa kwa nyakati mbili tofauti. Aisee, aliwashukuru sana. Amanda ana rafiki yake anayeitwa Plesh. Akawa analia sana, amempoteza baba yake. Amanda ndiye akawa mfariji wake mkuu. Alivyopita Victor, Plesh alimtolea sana jicho. Yaani ni kama kuna kitu katikati yao hivi. Ila alivyoulizwa akadai kuwa asiofu, ataelewa muda sio mrefu kwa nini anamwangalia sana huyu mwamba. Akiwa kwenye mwendo, ghafla Amanda akatokea. Akaanza kumtaka ahame pale mtaani, abebe na mdogo wake wote wasepe. Wakati anamgombeza pale, akarudi kwenye umbo lake la ukawaida wa Plesh na akamfokea kweli kweli kuwa kwa nini wanamkatisha mambo yake. Inabidi watoke haraka sana pale mtaani. Alipoona mwamba amekaza fuvu sana, hataki kuondoka pale mtaani, akatoweka pale. Aisee, Victor alishtuka sana, akaanza kukimbia. Kwa nini yule Plesh anawataka wasepe? Kuna siri gani katikati yao? Anyway, tutajua tu huko mbeleni. Hapa Plesh anamrekodi mwenzie anafanya challenge TikTok. Mara mzee wake akawa anamuita kweli kweli. Kwa nini ameacha kazi aliyopewa? Kenyeka akasema kako bize kwa sasa, katafanya hiyo kazi baadaye. Mzee alipaniki sana, akatema povu jingi sana, ila Amanda yuko bize na kuhangaikia challenge aisee. Siku hizi amebadilika sana. Mapema sana Grace anamuelezea Freddy historia nzima ya maisha yao kuwa baada ya wazazi wao kufariki kwa ajali mbaya ya gari, ndugu wakabeba mali zote, wao wakaachwa patupu. Hapo hapo kaka yake Victor aliugua sana, hivyo kenyewe kalilazimika kaachane na ishu za shule ili kadili na kumuuguza kaka yake. Na baadaye kakaingia kwenye uuzaji wa machungwa ili waweze kupata pesa ya kuendeshea maisha yao. Hii story ilimchoma sana bwana Freddy. Akawaalika waje wamtembelee nyumbani kwake, akamshikisha na mabunda kadhaa, yeye akasepa. Ile taarifa ya mwaliko kutoka kwa bwana Freddy alikuja kumpatia Victor kaka yake. Wakati huo wakiwa wanakula mahindi ya kuchoma na maji ili wapate kulala. Hakika kaka hakuchomoa ile ofa, akadai kuwa freshi tu watatokea huko maeneo. Hawa katika stori zao wanadai kuwa lazima wamzuie mtu anayeharibu mipango yao. Plesh anamchochea sana, anamfosi Amanda lazima wafanye jambo. Wakati wanaendelea, ghafla Victor na mdogo wake wakatimba eneo la tukio. Wakachomoka chapu kuwazuia, wakawatemea shiti nyingi sana. Kwa nini wamekuja kwenye nyumba yao? Ghafla Freddy akaja pale, akataka waingie ndani, ila Amanda hataki ese. Amanda amebadilika sana, akaanza kuwafukuza kweli kweli ili watoke. Akiulizwa sababu ya kuwafukuza anakosa. Mzee alijiuliza sana, mtoto wake kakumbwa na tatizo gani? Yaani tangu awe na rafiki yake Plesh, tabia yake kiufupi imebadilika mno. Wakati wanarudi njiani wakakutana na huyu mama, akaanza kumwambia kuwa akienda kwa huyo rafiki yake asiende kula au kunywa chochote kile, maana huyo rafiki yake anataka afe, kwa hiyo atamwekea sumu kwenye kile chakula. Mama Isea alishukuru sana kwa ule utabiri wa yule mtoto, akageuka akadai kuwa anaenda zake nyumbani, haendi tena huko, maana swala la kutangulia mbele za haki sio zuri aisee. Dadi, nataka uninunulie iPhone 17. Hizo zinapiga picha nzuri sana na nitafanyia sana challenge huko mtandaoni. Hey, mzee anashangaa tu, binti yake kakumbwa na pepo gani? Hivi mbona siku hizi amekuwa mvivu sana, hajishughulishi na kazi ya aina yoyote ile. Akaanza kumfananisha na kale kabinti kadogo ka Grace, kanapambana sana mtaani, kana heshima, yani tofauti kabisa na yeye. Na akasema anataka akafanye kae katoto kake, kaje kaishi pale nyumbani. Amanda kusikia hivyo alichukia sana, akainuka zake akasepa. Huyu Plesh rafiki yake anamjaza sana sumu kuwa hatakiwi kuwa mnyonge, inabidi baba yake ampage pesa yeye tu, pia awe na uwezo wa kumcontrol mzee wake. Plesh akapigilia msumari kuwa kama watakuja kuishi kwao wale akina Victor, inabidi atumie nguvu zake kuwasambaratisha. Huyu Plesh anamshawishi vibaya sana mwenzake. Ah, aisee. Victor akiwa saiti kwenye michongo yake ya kubeba tofali, ghafla kizunguzungu kikamkumba, akaanguka chini. Kumbe bana, Amanda huku upande wa pili anatupa vimbola vingi sana ili Victor ashindwe kuinuka, ili asiwaze tena kuja kuishi kwao, pia afariki kabisa. Hapa anadai kuwa ameshaimaliza kazi, kwa hiyo hatoweza kuiona sura yake tena. Baada ya muda, mzee akapewa taarifa ya kuzidiwa kwa ndugu Victor.
Amanda pale pembeni akatabasamu, kazi imeenda unyama. Wakiwa wanajipongeza kwa juisi fulani hivi, wakidai kuwa wamefanya huu ni mwanzo tu. Ghafla mzee kaja na akina Victor pamoja na Grace mdogo wake. Amanda amepaniki, anauliza hawa wamefuata nini? Mzee anadai kuwa watakaa hapa maana Victor bado hayuko poa kidogo, kwa hiyo ataishi na sisi hapa nyumbani ili aweze kupata mahitaji yake yote. Akawavuta wageni wake pale na kuzama nao ndani. Amanda kifua cha moto kweli kweli, yani toto limejaa wivu kweli kweli. Huyu besti yake anamjaza sumu sana, inabidi ufanye jambo tena haraka sana. Akamvuta pembeni akadai kuwa wenzio ndo anafanya watoto wake kuliko wewe, kwa hiyo fanya jambo haraka sana. Amanda akasema ni lazima nifanye jambo. Hata ka Grace kalipokuja kuongea naye pale kwa uzuri tu, Amanda alikafokea kweli kweli, kakaondoka zake aisee. Amanda huwaga afanyagi chochote hapa nyumbani, ila wewe unafagia na nini? Ngoja nikupe chochote kitu ili ukanywe hata kasoda. Akamshikisha maokoto pale. Amanda alivyofika akawaka kweli kweli, ila mzee wake kwa kuwa anamuona Amanda ameshakuwa jau, akamjibu ize tu, yeye akatembea zake. Alipokuja kwa Pleshi akamuelezea tukio zima kuwa baba yake siku hizi anawapa sana pesa wale akina Grace. Pleshi akadai kuwa kuna plani atampa, itabidi aifanye usiku huo huo wa leo. Wakati Victor anasubiri Grace alete maji ili wanawe waanze kufinya cha mtume, mara Amanda akatokea, akaanza kukijaza sumu kile chakula kwa njia ya uchawi. Baada ya hapo yeye akasepa. Grace alivyokuja, kakake alivyotaka kula akamkatisha pale. Kakasema kuwa kaanze kenyewe kwanza. Kakapiga tonge moja pale na kumruhusu Victor aendelee kukifinya. Walikifinya sana chakula chote aisee. Mida ya asubuhi na mapema, Amanda anashangaa kuona Grace eti ni mzima wa afya. Afu ile jana kile chakula chenye sumu alikula tu. Akamsogelea karibu ili aone ni mzuka au la. Anamuuliza labda kama kuna tumbo lilimsumbua jana usiku, ila kenyewe kakadai kako poa kabisa, hakana shida yoyote. Ghafla tena anakuwa surprised kumuona Victor naye ni mzima wa afya eti. Alitegemea kuwa hao wote wawili wangekumbwa na umauti, ila cha ajabu imeshindikana ise. Kwa hiyo plani yake imefail. Yani mbona plani yetu imefeli? Yani hawajapata tatizo la aina yoyote ile. Amanda kampigia simu rafiki yake Plesh, anampa ombea kuwa ile njia ya uchawi ambayo wameitumia imefeli, sasa inabidi atumie njia nyingine ili awamalize kwa haraka sana. Hapa Mr. Freddy akawa na lengo la kumrudisha Grace shule, ila Amanda alivyokuja akawa hataki hilo swala, hataki Grace asome aisee. Ila mzee akamfokea pale, kisha akamwamuru aingie ndani. Aisee, aliwaza sana kwa nini mzee wake anawajali sana wao kuliko yeye. Akasema kuwa atadili naye papendikula. Kakiwa na kitabu chake kanapitia pitia pale, ghafla maono yakakijia. Akasema hapana, hapana, haiwezi ikatokea. Yani ni kama kuna kitu kibaya hivi kinaenda kutokea. Kweli bwana, Victor akakutana na kina Place. Amanda kwa hasira zaidi akaanza kumkaba Victor, kaba sana, mwamba chali, akafa pale pale. Baada ya kumaliza kazi, wao wakasepa. Baada ya muda mfupi, Grace akaja, akavuta nguvu ya wokovu, akamshushia kifuani. Kimaajabu tu, Victor akawa mzima ise. Anauliza kimetokea nini hapa? Mbona sielewi? Wakati wakipanga namna ya kumpoteza Grace, ghafla wanashangaa Victor na Grace wanaelekea ndani. Victor ni mzima kabisa, tena mzima wa afya. Hapo ndo mwanzo wa kudata na kuchanganyikiwa, maana anakumbuka kabisa alimuua kabisa muda ule. Basi bana, wakapanga waweke plani nyingine tena. Sasa leo wamepanga Amanda apige kelele za kutosha sana ili wafanye tukio moja hivi. Kweli bwana, wale ndugu wawili wakatoka. Place akawaelekeza waende kumsaidia Amanda huko nyuma. Yeye akatoa pesa pale, chapo akazama ndani. Nimemwona Victor kaiba pesa zako, tena akaficha kwenye begi lake. Mzee wake alidai kuwa Victor hawezi akafanya upuuzi kama huo, ila ngoja akachukue begi ili tuangalie vizuri hizo pesa. Aisee, walisachi sana lile begi, lakini hawakufanikiwa kuona pesa za aina yoyote ile. Mzee alimfokea sana Amanda kwa kutunga uongo. Hapa hawaelewi ni nini kimetokea, wakati Place aliweka kabisa pesa kwenye begi. Kweli aisee, waliziweka zile pesa, ila Grace alienda kuzitoa aisee.
Kwa hiyo plani yao ikawa imefeli. Grace akachimba biti nyingi sana pale, waache kufanya mambo yao ya kijinga. Kwa kuwa wanataka wawakomeshe akina Grace, leo wamemuita muhuni, wakampangilia mchongo mzima kuwa amuue yule mtoto mdogo. Kweli bana. Baada ya muda Grace huyu hapa, mwamba akaanza kumgombeza pale, anataka kumkaba hivi, akapigwa na mwanga mkali akaanguka chini. Baada ya hapo akaanza kujichapa makofi, yani mikono yake automatically inapiga kofi mashavuni. Grace yeye akasepa zake. Hawa hapa wanajua kabisa kazi itakuwa imeshaisha, wanapata unywaji fulani baridi sana. Ghafla wanamuona Grace yuko poa kabisa, akaingia zake ndani. Hey, wakavurugwa izee. Walipokuja kwa mshikaji, alipowaona tu akatimua mbio, maana dili lao ni la moto kweli kweli. Wakati Amanda anataka mpige Grace, ghafla baba yake akaja, akaanza kumgombeza sana pale, akaanza kumfokea Pleshi kuwa kwa nini anamfundisha mwenzie tabia mbaya. Tangu awe marafiki, tabia za Amanda zimebadilika sana. Yaani Amanda amekuwa na kiburi, yani amekuwa na tabia ngeni kabisa. Akamwambia kuwa afungashe mbaliga zake atoke pale na asionekane tena pale kwake. Amanda kaja kumpa pole rafiki yake kwa kuwa alipewa maneno makali sana na mzee wake. Ila Plesh akadai kuwa ana plani, inabidi Amanda adili na mzee wake kwanza. Amanda akakubali maskini. Hivi kwa nini Plesh anamuendesha mwenzie namna hii? Anyway, tutajua tu. Mzee akiwa katulia, Amanda akaja akaanza kumloga mzee wake, kisha akamwamuru amtumie kiasi chake chote cha pesa. Mzee na wenge akamtuma alete simu ili amrushie, akainuka akaifata. Ghafla kakaja ka Grace, kakamgusa mkononi, kakamkamua uchawi wote, kisha kakasepa zake. Amanda alivyokuja akampatia simu ili apate maokoto. Mzee anashangaa, huyu kavuta ganja au kuna kilevi fulani kakitumia? Yaani anataka nimtumie pesa zangu za nini? Yaani kafanya kazi gani? Aisee, Amanda aligombezwa sana aisee. Akajikuta tena mpango wao umefeli kwa mara nyingine tena. Leo mapema Amanda akaja mpole kweli kweli. Akamuomba msamaha Grace kwa yote aliyomtendea yeye pamoja na kaka yake. Akaonesha kuwa amebadilika kweli. Akaomba ampe mpaka zawadi kama ishara ya msamaha kwake. Kagauni fulani hivi amazing. Ila ndani ya moyo wake akajisemea kuwa plani yake inaenda vizuri, maana kamedai kanaenda kulivaa lile gaoni. Wakati anataka avae lile gaoni, akapata maono kuwa hili gaoni ni mtego tu, pindi avaapo ataparalaizi mwili mzima, viungo vyake vyote havitafanya kazi. Akalikunja pale vizuri kabisa, akalirudisha tena kwenye mfuko wake. Anarudi anakutana na Grace, akaanza kumtemea shiti nyingi sana pale, kuwa hapo sio mwisho, lazima ahakikishe kuwa anawaangamiza wote. Wakati anaropoka maneno yake pale, kumbe mzee alikuwa anamsikiliza tu. Mzee akaanza kumuuliza hayo maneno yana maana gani? Kagrace kakakazia pale kuwa asidanganye, awe muwazi. Unajua huyu hapa sio Amanda uliomzoea, huyu ni anatumikishwa tu na nguvu za giza. Aisee, akapaniki pale, tupa sana kimbola, ila hakikupenya. Alipomuuliza wewe ni nani, akaanza kusema kuwa yeye ni mtu special sana aliyekuja kumlinda Mr. Freddy. Ilikuwa hivi, siku hiyo alipozimia akaanza kuona maono, jitu lenye nguo nyeusi likiwa linamzunguka Mr. Freddy na kutaka kumtoa uhai wake. Hapo hapo Mr. Freddy akawa analia tu na kuomba misamaha mingi sana. Hapo ndo utabiri wake ukamtuma kuwa inabidi akamsaidie Mr. Freddy, maana kuna nguvu nyingi sana za giza zinamwandama huyu bwana kutaka kuutoa uhai wake. Kwa hiyo yupo special kwa ajili ya kumsaidia. Amanda akarusha kombora lingine ila likadunda akaanguka chini. Hapo hapo Amanda akawa yuko huru tena kutoka kwenye zile nguvu za giza. Akawa anamfuata baba yake aisee. Ghafla yule Pleshi akaja, amepaniki kinoma, wote wanamshangaa. Kurusha kimbola hivi kikazuiwa, akaanguka chini. Pleshi anasema Grace, inabidi ukae mbali kwa kuwa hahusiki na hili. Yeye yupo hapa kwa ajili ya kufanya revenge, analipiza kisasi cha baba yake. Anadai kuwa baba yake alifariki kwa sababu ya Freddy. Yani Mr. Freddy alimdhulumu mzee wake pesa nyingi sana, hivyo mzee akashindwa kulipia matibabu pale hospitalini, ikapelekea akaaga dunia. Wakati anapata faraja kutoka kwa Amanda, akaweka plani nzito sana Kuwa atamtumia huyu huyu Amanda kuweza kukamilisha jambo lake. Hivyo akamjaza uchawi mwingi sana Amanda, na kila atakachoenda kumwamuru basi akatende bila hata kupinga, ili mradi ahakikishe anamfilisi pesa zote Mr. Fred na amrudishe kwenye umaskini mkali. Aliongea mambo yote kuhusu kumtumikisha Amanda kiuchawi ili afanikishe mambo yake. Asa hapa Fred akasema kuwa mbona baba yako ndo alinidhulumu mimi pesa, pia mimi nilimwachia tu, baadaye alienda jela. Baada ya hapo sikuwaga na urafiki naye tena kwa kuwa alishaniibiaga pesa zangu. Liplishi likasema kuwa hapana, likajikamua litupe kombola lingine, ila ikawa ngumu sana, akapigwa radi nzito sana pale, akatoweka eneo la tukio. Hakika Grace akafanikiwa kumwokoa Amanda dhidi ya uchawi aliokuwa amepigwa na akawa huru tena. Baada ya muda kidogo, Victor akabeba begi pamoja na mdogo wake Grace, wakawa wanawaaga pale ili wasepe, maana misheni yao iliyowafanya wawe pale imeisha. Freddy na Amanda waliwabembeleza sana waishi wote kwa pamoja, maana mazoea yanaletaga tabu aisee, ila ikawa ngumu sana kuendelea kukaa pale, ni makumbato tu ya mwisho mwisho pale. Wakasepa eneo la tukio. Na hapa ndo inakuwa mwisho mwa hii movie inayoitwa The Seer's Mission. Naomba utupie maoni yako hapo chini, umeionaje hii kazi? Naomba unisupport kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo nikiachia video mpya.
Ungana nasi tuwe familia kubwa. Upweke wa nafsi tiba yake utaipata. Zile movie kali, burudani ya uhakika. Bando lako, muda wako hutojutia. Uwepo wako ni thamani kwetu. Kwa maoni yako na kushare kazi zetu. LenjyMedia, kutana na True Boy LenjyMedia, kwa movie kali LenjyMedia,